Awe peke yake, akamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Mungu alipomuumba Adamu hakumwacha awe peke yake, akamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Nyama yake katika nyama zake, mfupa wake kati mifupa yake, nyama yake katika nyama zake, mfupa wake kati mifupa yake. Mwanamume ataacha wazazi wake, ataambatana na mkewe. Mwanamke ataacha wazazi wake, ataambatana na mumewe. Mwanamume ataacha wazazi wake, ataambatana na mkewe. Mwanamke ataacha wazazi wake, ataambatana na mumewe. Hawa wawili watakuwa mwili mmoja, kwa neema moja washirikiane kwa pamoja. Hawa wawili watakuwa mwili mmoja, kwa neema moja washirikiane kwa pamoja. Mambo haya matatu yawe ngao kwa upendo wenu. Mambo haya matatu yatumike katika ndoa yenu. Mambo haya matatu yawe ngao kwa upendo wenu. Mambo haya matatu.
Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Karibuni katika ibada hii ya ndoa Takatifu kati ya Bwana Mathias Canal Saidi na Bi Elizabeth Abubakari Chagamba. Na tuanze ibada hii katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Tafadhali washirika tiketi na maharusi wetu waweze kuketi. Nimeambiwa kuna kwaya mbili, kwaya ya vijana mpo bado hamjakamilika.
Asanteni kwaya kuu za neno la Mungu tutakayotafakari katika ibada hii inapatikana toka Injili kama ilivyoandikwa na Mathayo Mtakatifu sura ile ya 19 mstari ule wa 3 mpaka wa 6, na tutasoma mstari mmoja ule wa Ibrania 13 mstari wa 4a. Mathayo, Injili ya Mathayo mlango ule wa 19 aya ya 3 mpaka ya 6, neno la Mungu lasomeka hivi: Basi Mafarisayo wakamwendea wakamjaribu wakimwambia, Je, ni halali mtu kumwacha mkewe kwa kila sababu? Akajibu akawaambia, hamkusoma ya kwamba yeye aliyewaumba mwanzo alimuumba mtu mume na mtu mke? Akasema, kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja. Basi alichokiunganisha Mungu, mwanadamu asikitenganishe. Amen. Waebrania 13 aya ile ya 4a. Neno la Mungu lasomeka hivi: ndoa na iheshimiwe na watu wote. Amen. Tuketi wana wa Mungu. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Haleluya. Nijitambulishe kwenu, ninaitwa Mchungaji Remi Aaron Juma, ni mchungaji wa Dayosisi ya Mashariki na Pwani, nipo jimbo la Kaskazini, usharika ule wa Kawe. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Turudi kwenye kutafakari ujumbe wa neno la Mungu kwa kifupi sana. Mistari niliyoisoma hata katika liturujia yetu ya ndoa au ya ibada ya ndoa tutakutana nayo huko tutakapoendelea. Na nina imani kubwa sana maharusi wetu Elizabeth na ndugu yetu Mathias, watumishi wa Mungu walisema na ninyi kwenye semina kwa ajili ya kuandaa kuingia siku ya leo, lakini kwa ajili ya kuandaa kuingia katika maisha mapya ya unyumba wa ndoa takatifu ya Kikristo. Kwa katika ibada hii ni kuwakumbusha kwa sehemu ya yale mafundisho, lakini zaidi ya yote kukumbushana hata sisi tuliowatangulia katika maisha haya ya ndoa takatifu ya Kikristo. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Tunaona Mafarisayo wanamjia Bwana wetu Yesu Kristo, na wakimjia kwa mitazamo yao ya Kifarisayo, kwa mitazamo yao ya Kiyahudi. Swali anayoulizwa au swali wanalomuuliza kwa kumtega linaonyesha limeelemea upande mmoja tu. Ingekuwa kwa wakati huu tunapozungumza habari ya 50-50, maanake hili swali lingesema hata kwa wanawake vile vile, sio kutafuta kosa Mathias kwa kumwacha Eliza, hata Eliza kutafuta kosa kwa kukuacha wewe. Maana katika ndoa takatifu ya Kikristo Mathias, sio unaoa, ninyi mnaoana. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Lakini hata katika sheria ya nchi, kwa swali hili walivyokuja kuuliza, kwa sheria yetu ya nchi, kwa maana ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, talaka haina mtazamo wa upande mmoja tu, kwamba mume anaweza akamwacha mwanamke kwa sababu au kwa makosa wanayoyaona wao, lakini kwenye talaka kwa sheria ya nchi hata mke anamwacha mume. Kwa hiyo kwa wakati tuliokuwa nao tungesema hivi, Mathias na Elizabeth mnaweza kuachana kwa sababu yoyote ile? Lingeulizwa kwa namna hiyo. Na Bwana wetu Yesu Kristo majibu anayotoa anarudi kwenye maandiko matakatifu yako, kama tunavyosoma barua ya Mtume wa Korinto wa kwanza sura ile ya 11, ukianza kusoma mistari ile ya 13 na kuendelea. Kwa hiyo tunaonyeshwa sura ile ya kwanza mstari wa 11, tunaonyeshwa Mathias hukuumbwa kwa ajili ya Elizabeth, Elizabeth ameumbwa kwa ajili yako. Lakini inathibitisha hiyo juu ya ndoa ya mke mmoja mume mmoja, na uumbaji huo kwamba Mathias, Elizabeth aliumbwa kwa ajili yako. Tukisoma kitabu cha Mwanzo sura ile ya pili mstari ule wa 18, tunaona kusudio la ndoa na chanzo cha ndoa ni Mungu mwenyewe. Wapendwa wangu, kwanza ni washukuru vijana wetu kwa maamuzi mlioyachukua. Kwa dunia tuliyokuwa nayo sasa, mngeweza kwenda bomani, hakuna ambaye angeweza kuwashtaki. Lakini kwa dunia tuliyokuwa nayo sasa yenye tafsiri nyingi za upendo, tafsiri nyingi za maana ya upendo na maana ya ndoa, tusingeshangaa Mathias ukaoa wa jinsi yako, na tusingeshangaa Elizabeth naye angeoa wa jinsi yake, maana ndio dunia tuliyokuwa nayo ya utandawazi sasa. Lakini mmerudi katika madhabahu ya kimungu, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Eliya, baba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa maana, kwa maneno mengine, mmerudi kwenye baraka za Kiibrahimu, baraka za Ibrahimu baba yetu wa imani. Maana sijasikia muujiza huo wa ndoa ya jinsi moja wakajaliwa watoto. Kwa hiyo kwa chaguo hili, maamuzi haya, na zaidi kusema ndoa yetu sisi tutaanzia madhabahuni kwa Bwana, niwapongeze katika hilo. Lakini zaidi niwapongeze wazazi na walezi waliowalea ninyi, maana msingelelewa katika misingi hiyo mngeweza kufanya maamuzi yote. Na siku hizi tunasikia huko duniani kuna haki za aina nyingi huko, haki za watoto, haki za vijana, kuna haki nyingi tu huko duniani ambazo sasa hivi mtoto wa nursery school kumshtaki baba yake na akamfunga ni kitu cha kawaida huko duniani. Baba yake mzazi kabisa kumshtaki mama yake mzazi ni kitu cha kawaida na kumfunga. Lakini ninyi mmesema hapana, kwa sababu ya malezi mliyoyapata ya wazazi na walezi wenu, mkasema tutaanzia madhabahuni kwa Bwana ndoa yetu. Bwana awabariki sana. Neno la Mungu linatukumbusha ndoa yenu inafungwa na Mungu mwenyewe. Na ndio maana Kristo anapojibu swali hili anasema alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Na muda mfupi katika kiapo chenu mtatwambia, tangu leo hii utakuwa naye Elizabeth, utakuwa naye Mathias, tangu leo hii mpaka kifo kitakapowatenganisha. Niwakumbushe vijana wangu, ibada hii ni ya Mungu mwenyewe, ni ibada ni ya kweli kabisa. Hapa hatupo kwenye kama kuekti filamu fulani hivi tuliyoiona huko kwenye tamthilia sijui za kina Joan na nini. Hatupo hapa kuekti kama wale waheshimiwa wakina Futui au kina Zekomedi. Kwa Kwa maneno mengine nataka kusema na sisi tuliohudhuria katika ibada hii, tungali katika kiapo kile cha ndoa zetu, au wapo hapo katika ibada hii ambao watakuja hata kutoa sadaka, watapiga vigelegele, wanaimba, kumbe ni maiti. Maana kwa agano la ndoa watakaotukumbusha vijana wetu mpaka kifo kitakapowatenganisha. Hakuna mwanadamu awe yeyote na sababu yoyote ile ya kidunia katika dunia hii, maana kiapo kinasema hivyo, nitakuwa nawe katika shida na raha, katika ugonjwa na hali ya kuwa na afya. Maanake hakuna nyakati wala sababu yoyote ya kidunia hii itakayowatenga na upendo huu ambao mnatudhihirishia leo, mnaudhihirishia wadhamini wenu, mnatudhihirishia sisi watumishi na mashuhuda tulioingia katika ibada hii. Hakuna sababu yoyote itakayowatenga ninyi. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Ndio maana ninadiriki kusema na nina hakika hiyo kwamba yumkini inawezekana kama sio kwenye ibada ya reception wataleta na zawadi maiti. Kwa usishangae kuna maiti katika ulimwengu wa kiroho, ni maiti, sababu walichokifanya hapa madhabahuni, alafu wakakutana na nyakati hizo katika maisha yao huko, alafu wakatoa sababu za wenyewe, aidha kwenda mahakamani. Mahakamani huyo jaji hakimu ni binadamu, alichokiunganisha Mungu mwanadamu. Inawezekana walikutana na changamoto hizo, shida hizo wakazitafsiri zikaonekana kwao ni shida ambazo sio shida zilizoelezwa kwenye agano lao la ndoa, na hata wakafikia hatua ya kutengana. Tukiwaona wanatoka nyumba moja, kumbe mwingine analala chumba cha watoto, mwingine analala chumba cha kwao wenyewe. Tukiwaona wanatoka chumba kimoja, kumbe mwingine analala kitandani, mwingine analala chini. Alafu tukiwaona na wakija kanisani ni wanandoa tena, wakati mwingine tena wamevaa wamependeza kabisa, baba akapiga shati, mama akapiga kitenge cha hilo shati alovaa baba, na mama naye kapiga. Tukiwaona tunasema wow, hii kapo yao hii, yani wanapendeza kweli wa maharusi. Kumbe ni maiti zinazokuja kumwabudu Mungu. Na kama ni maiti, hiyo ibada yao inapokelewa? Inawezekana kukawa na maiti moja itakayoingia katika sherehe ya reception na itapiga vigelegele sio kawaida, na kuja kuwashika mikono na kuwatakia baraka, lakini maiti inayotembea. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Haleluya, wana wa Mungu. Heri ninyi ambayo mliopo hapa wenye ndoa takatifu ya Kikristo, lakini bado zingali ni ndoa takatifu za Kikristo, sio maiti zinazotembea. Bwana wabariki sana. Lakini tunakumbushwa na Mtume Paulo, ndoa inaheshimiwa na watu wote. Adui wa ndoa yenu ni watu, na watu hao tusiwatazame kuanzia wadhamini wenu na mimi mtumishi na wale wazunguka. Adui ya ndoa yenu ni ninyi wawili. Kwa hiyo heshima ya ndoa tunaitegemea kuiona kuanzia kwenu ninyi. Iwe umevaa pete kama mchungaji usivae, lakini tukikuona barabarani tuone sasa kijana Mathias aliyekuwa kijana Mathias, sasa hivi Mathias ni mume wa Eliza. Hata kama ukuvaa pete Elizabeth, lakini tukuone aliyekuwa kijana alikuwa anaitwa Elizabeth, sasa ni mke wa Mathias. Tambua mtakapotoka katika madhabahu hii hamwitwi kwa majina yenu. Tukikuona Mathias tutakuita mume wa Elizabeth. Elizabeth tukikuona huko barabarani tutakuita mke wa Mathias. Sasa je, mvae mashati ambayo yameandikwa bango huko kwamba mimi nimeolewa ili watu wasikusalimu? Elizabeth, kwenye shughuli zako za kawaida, hata pale nyumbani mnapoishi, utakapopanda daladala, ile njia unapotoka nyumbani kwenda kituoni au kwenda safari zako, shughuli zako mbalimbali, maana yake sasa hivi akikusalimu mwanaume usimwitikie kwa sababu umeolewa. Mathias, ukikutana hivyo na kule ofisini kwako kwenye shughuli zako, kwa hiyo dada yote akikutana na wewe akikusalimu, wewe unune kwa sababu sasa hivi nimeoa. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Haleluya. Ndoa na heshimiwe na watu wote, na Safi. Tunategemea kuwaona kwenye mienendo yenu, usemi wako, kuvaa kwako. Kuna nguo inawezekana ndugu yangu Mathias ulikuwa nazo zile. Sasa Elizabeth alikwambia hii nguo hainibariki, kwa sababu ukitokeza hivyo huonekani wewe tena, kama nilivyokwisha kusema. Watu wataona kwamba Elizabeth hamtunzi mume wake. Elizabeth, sasa nyakati zile Mtume Paulo anasema wakati wa ujinga umeshapita. Kama ulikuwa unasema sijui nitampata nani, ushampata tayari. Kwa hatutegemei kuvaa nguo zinazoonyesha unamtafuta mtu. Imeeleweka? Heshima ya ndoa, mama Elizabeth, pamoja na kupika nyumbani kwako. Hatutegemei hapa wageni wakija hapa wewe unajifanya eti wa kisasa, take away, unachukua watu wote unaenda nyumbani, kuna microwave tu, hata jiko hakuna, sufuria hakuna. Hatutegemei hayo, maana hata huko kwenye kitchen party wenyewe wanaleta sufuria. Swali linakuja, we mama unamletea sufuria mtoto wako na hotpot, ulimfundisha kupika kwanza? Kama kitchen party tukuulize wewe kwanza, mama mzazi, ulimfundisha kupika mwanao, alafu unatuambia vyombo vya udongo. Vyombo vya udongo akawekea nini? Kama ukumfundisha, bora kwenye kitchen party mseme tu tuletee foil. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Ndoa na iheshimiwe na watu wote. Wadhamini hawa watoto wenu, hamna haja ya kutoa taarifa, tunakuja kuwatembelea nyinyi, mnawafanyia surprise ili muone kwamba Elizabeth kweli ni mama wa nyumba. Maana sio mnampa taarifa anaanza kuchukua binti wa jirani kuanza kumsaidia kufanya usafi au viatu fulani au mtindo fulani. Hapana, ndoa, heshima ya ndoa yenu inaanzia kwenu. Nitashangaa sana Mathias sasa hivi wewe kila siku tunakuona mwenyewe tu, hata siku zile za mapumziko, hata kanisani tunakuona mwenyewe. Mkao wenu ndio huu, mkeo kushoto, mumeo kulia. Kwa nini usilinge Elizabeth kutoka na nani na handsome yako? Haleluya! Wapendwa, sisi wote tuliopo hapa zaidi tuwaombee upendo wetu, tuwaombee, tuwatakie yaliyo mema, na ninawashukuru sana wazazi kwa kuwaruhusu, na kama mlivyowaruhusu na kuwaruhusu hata na wadhamini kuisimamia ndoa hii, tuwape nafasi vijana wetu kama wazazi mpo hapo na walezi, tuwape nafasi, maana wakati mwingine na mahali pengine imefanyika kuwa wakiona wakifunga ndoa hivi watu wanaona, yani wazazi wengine wamefungua akaunti. Naelewa kufungua akaunti, ukifungua akaunti benki si lazima uwe unapeleka akiba. Sasa isiwe hii ndoa isiwe ni akaunti, maana wengine hapa wanapiga hesabu hapa, likizo ya mwezi wa 12 mdogo wake inabidi aende. Hebu tuwape nafasi kwanza vijana wetu. Yaani wengine hapa kuna mahesabu kabisa. Sasa yule mdogo wake wa kijijini kule, sasa tutamleta Dar es Salaam kwa sababu dada yake tayari kaolewa. Kwani umesema kwamba huyu hana kizazi? Mliambiwa hawagumba. Hebu tuwape nafasi wajiandae. Wewe usione suti hizi zimekaa na gauni limekaa, inawezekana kuna mikopo. Kwa walipe mikopo, wakae vizuri, balance zikae vizuri, na wakati mwingine wao wenyewe watasema mama, mama mdogo, bibi, si shangazi, bado yule mdogo wangu aje nyumbani tukae naye. Mathias na Elizabeth, hebu mtazamane sasa. Naomba mtazamane. Haleluya. Nimeambia mtazamane, mnacheka, mna nani eh? Hongera bwana kwa kujitahidi. Anasema mwanzoni mbona mlicheka bwana? Basi natosha. Mathias tena ndio kabisa hapo hapo na story tena zimeanza. Kila siku itwapo leo nyumba yenu iwe ya furaha na amani.
Wawepo, yani ninyi wawili mmetuashiria kwamba hakuna haja ya mwingine watatu zaidi ya Mungu kuleta furaha katika nyumba yenu. Nyumba yenu iliyo ya furaha. Mwazie yaliyo mema mwenzi wako. Mathias, sawa, ni kichwa cha nyumba, fanya maamuzi ya mwisho, lakini sio kichwa cha nyumba kwa maana uwe mbabe. Unajua sasa hivi Tanzania kuna vyama vya kutetea wanaume. Ulishasikia Elizabeth? Maana sio kana kwamba watu wakikuona hivyo na mwili wako huo kwamba wewe utaonewa. Ndio maana kuna vyama sasa hivi vya kutetea wanaume. Sasa mama Elizabeth, usio unamkunja kunja huyu na kumpiga. Najua miili hii, walio wengi wenye miili kama Elizabeth, yani mambo yale ya kichina china, yani wanajua vizuri sana. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Mwazie yaliyo mema mwenzi wako, utamsababisha ajiamini katika ndoa yenu, ajiamini na yale anayofanya, lakini akifanya vizuri pongeze. Kavaa kapendeza, kama kijana alivyotokeza leo. Sijui ulishamwambia kwamba amependeza? Manake tangu kuzaliwa hii necktie ndio mara ya kwanza kuivaa. Wewe ulimwambia amependeza? Mathias, ili gauni ulishawahi kumuona huyu tangu mlivyokuwa na ile kutoka toka kwenu maandalizi yale ya nani? Uliwahi kumuona kavaa gauni kama hili? Sasa leo ulimwambia akapendeza. Sasa naomba kama mliambiana leo, kama hamjaambiana najua mligafirika kwa sababu ya furaha. Mwenzio akivaa vizuri kapendeza, mwambie mkeo kapendeza, mumeo kamwambie umependeza, yaani umependeza kama siku ile ya ndoa. Na kama kanisani marufuku kuja kwa mchungaji kumsumbua. Mambo yenu malizieni wenyewe. Mchungaji hapa mlimletea tarehe ya kufunga ndoa. Kama ninyi mlihitaji sisi tuwe tunashughulikia matatizo ya ndoa, basi ulipokuwa umepata mafunuo ulihitajika kituo cha kwanza kwa mchungaji. Mchungaji, nimepata mafunuo, sasa sijui msichana yupi ambaye ananifaa. Lakini umekuja hapa tena, hata taratibu alizokupa mchungaji uliona anakukawiza. Lakini mkianza kufinyana huko, kituo cha kwanza kwa mchungaji, jamaa tuoneni huruma jamani. Hata kama kanisa lipo kwa ajili ya matatizo jamani, matatizo mengine ya ndoa, wanandoa mpo hapa, kidogo kwa mchungaji, kidogo kwa mchungaji. Mkifanikiwa kukiwa mambo mteremko, hawaonekani kwa mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana awabariki na Bwana atubariki sasa na hata milele. Amen. Ndoa yetu nzima, sirika Yesu, usiku na mchana, uwepo wetu. Ukurasa wa 420, tumwabudu Mungu wetu. Mathias na Elizabeth, wapendwa katika Bwana, mmesimama mbele ya Mungu mtakatifu na mbele ya usharika huu kuifunga ndoa yenu. Ndoa ni zawadi toka Mungu. Sisi tunaombea ili Mungu Mwenyezi awabariki na kuongoza katika unyumba wenu siku zote kwa msaada wa Roho Mtakatifu wake. Muunganishwe ili muishi pamoja katika kusaidiana na kusikilizana siku zote. Neno la Mungu jinsi linavyotufundisha kuhusu ndoa. Mungu akasema, si vyema mtu awe peke yake, nitakufanyia msaidizi wa kufanana naye. Kwa hiyo aliwaumba mwanzo mtu mume na mtu mke, akasema, kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja. Hata Mungu akawabarikia akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha. Sikilizeni jinsi Kristo anavyotufundisha kwa vinywa vya mitume wake Paulo na Petro, akikaza kuwa Mume na mke waishi pamoja na kuwa na hali ya kunyenyekeana katika kicho cha Bwana. Enyi wake, watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu, kwa kuwa mume ni kichwa cha mkewe kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa. Enyi waume, wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake ili makusudi alitakase. Basi kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu, watakatifu wapendwao, vikeni moyo wa rehema, utu wema, unyenyekevu, upole, uvumilivu, mkichukuliana na kusameheana, mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake, kama Bwana alivyowasamehe ninyi, nanyi samehaneni vivyo hivyo. Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana. Na sasa ninawauliza hapa mbele ya Mungu na usharika huu na hawa mashahidi wema, wewe Mathias Canal Saidi, unakubali na kutaka kuoana na huyu Elizabeth Abubakari Chagamba kuwa mke wako, mkae pamoja kama ilivyoamriwa na Mungu katika hali takatifu ya ndoa? Utampenda, utamtuliza, utamheshimu na kumtii katika Bwana, utamtumikia, utamwombea na kumtunza katika ugonjwa na uzima, na usishughulike na wengine, utakaa na huyu peke yake mpaka kufa.
Ndivyo, na Mungu anisaidie.
Wewe Elizabeth Abubakari Chagamba, unakubali na kutaka kuona na huyu Mathias Canal Saidi awe mume wako, mkae pamoja kama ilivyoamriwa na Mungu katika hali takatifu ya ndoa? Utampenda, utamtuliza, utamheshimu na kumtii katika Bwana, utamtumikia, utamwombea na kumtunza katika ugonjwa na uzima, na usishughulike na wengine, utakaa na huyu peke yake mpaka kufa.
Ndivyo, Mungu anisaidie.
Sisi sote tumesikia majibu ya Bwana Mathias na Bibi Elizabeth. Hawa ndugu zetu wameonyesha na kukiri kwamba wote wawili kwa nia moja wamekubaliana kuungana katika ndoa ya Kikristo kwa mwongozo wa Mungu. Kwa hiyo sisi sote wa ushirika huu wa Mabibo Farasi tuone wajibu wetu wa kuwasaidia na kuwaombea. Tuombe. Mungu mtakatifu, ujuaye mawazo ya kila mtu, tunawaleta ndugu zetu hawa Mathias na Elizabeth mbele yako, uwasaidie sasa wanapoweka ahadi ya kuungana katika ndoa, ili wawe na ahadi ya kweli mbele yako, mbele ya ushirika huu na mbele ya watu wote. Amen. Ninaitakasa pete hii kwa damu ya Yesu Kristo na kuibariki katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mathias, pete hii iwe ukumbusho wa ahadi ya ndoa yako, na pete hii iwe alama kwako ya kuwa mwaminifu kwa ndoa yako mpaka kufa. Sasa pokea pete hii, umvishe bibi harusi.
Pokea pete hii iwe ukumbusho na alama ya ahadi ya ndoa hii kati yako nami, na kuwa mwaminifu kwa ndoa hii mpaka kufa.
Ninaitakasa pete hii kwa damu ya Yesu Kristo na kuibariki katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Elizabeth, pete hii iwe ukumbusho wa ahadi ya ndoa yako, na pete hii iwe alama kwako ya kuwa mwaminifu kwa ndoa yako mpaka kufa. Sasa pokea pete hii, umvishe Mathias.
Pokea pete hii iwe ukumbusho na alama ya ahadi ya ndoa hii kati ya mimi, kati yako nami, na kuwa mwaminifu kwa ndoa hii mpaka kufa.
Wapendwa katika Bwana, nimesimama hapa mbele ya Mungu na mbele ya ushirika huu. Ninamwomba kila mmoja wenu akiri kwa mdomo wake ahadi ya ndoa yenu, tukianza na bwana harusi.
Mimi Mathias Canal nakubali na ninaweka ahadi ya kuoana na wewe Elizabeth Chagamba kuwa mke wangu kwa maisha yetu yote. Niwe nawe tangu leo hii katika mema na mabaya, katika utajiri na umaskini, katika ugonjwa na hata katika hali ya kuwa na afya. Nikupende, nikutunze mpaka kifo kitakapotutenganisha, kufuata agizo takatifu la Mungu. Hii ndiyo ahadi yangu ya kweli mbele yako na mbele ya Mungu na usharika huu.
Mimi Elizabeth Chagamba nakubali na ninaweka ahadi ya kuoana na wewe Mathias Canal kuwa mume wangu kwa maisha yetu yote, niwe nawe tangu leo hii katika mema na mabaya, katika utajiri na umaskini, katika ugonjwa na hali ya kuwa na afya. Nikupende, nikutunze mpaka kifo kitakapotutenganisha, kufuata agizo takatifu la Mungu. Hiyo ndio ahadi yangu ya kweli mbele yako na mbele ya Mungu na usharika huu.
Je, ninyi wadhamini mnakubali kuwasaidia hao wawili katika ndoa ya Kikristo?
Ndivyo, na Mungu atusaidie.
Mmeahidi mbele ya Mungu na mashahidi hawa kuishi pamoja katika agano la ndoa takatifu ya Kikristo. Mimi kwa mamlaka ya neno la Mungu na kwa mamlaka ya kanisa ninawatangazia mbele ya ushirika huu na mbele ya Mungu mtakatifu kuwa Mathias na Elizabeth, ndoa yenu imefungwa na kubarikiwa na mmeunganika katika unyumba wa mume na mke. Basi alichokiunganisha Mungu, mwanadamu asikitenganishe. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tuombe. Mungu Mwenyezi, Muumba na Baba yetu, ndio uliyesimika ndoa toka kale, na hivi sasa kwa mapenzi yako umeunganisha Bwana Mathias na Bibi Elizabeth katika ndoa takatifu. Twakushukuru kwa neema hii na kukusihi uwafahamishe huruma zako ili waishi katika njia ya Kikristo katika unyumba wao. Baba, ukae nao, uwaepushie magomvi yote, uwabariki, uwape uwezo wa kutunza agano la ndoa walilofanya leo, uwape upendo wa kweli, wapendane maisha yao yote. Baba, utulinde sisi sote ili tuweze kuishi kwa imani na kumtii mwana wako Yesu Kristo. Uzibariki nyumba zetu zote ziwe mahali ambapo wewe unaabudiwa na sifa zako zinavuma. Utusikie kwa jina la mwana wako Yesu Kristo. Amen. Sala ya Bwana. Baba yetu uliye mbinguni, Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani. Katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Haleluya. Busu takatifu la ndoa takatifu linaanzia madhabahuni. Yale mliokuwa mnapigana pigana kule ndio hapa tumeyaflash. Yale yalikuwa ya wiziwizi, yale ya kule wakati mwingine mnavizia tunaonekana hapa tuonekani. Ndio maana ili nimesema lianzie hapa hapa. Hata watu wakikuona sasa hivi hakuna mtu anayejiuliza kwamba Mathias kaongozana na nani? Hakuna eh? Elizabeth yule nani? Haleluya, mbarikiwe sana. Hongereni sana vijana wetu. Hongereni sana.
Wakati huo maharusi wetu watakuja hapa mbele kwa ajili ya kusaini shahada zao za ndoa. Abudu Mungu kwa njia ya matoleo, kwa njia ya sadaka. Bwana akae nanyi. Yesu Kristo asema, kama Baba alivyonituma mimi, mimi nami ninawapeleka ninyi. Pokeeni baraka za Bwana. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani. Katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Shangwe na vigelegele kwa watu wote. Leo wenzetu wawili wamefunga ndoa. Mungu Baba ashukuriwe sana kwa kuwakutanisha watu wawili hawa. Shangwe na vigelegele kwa watu wote. Leo wenzetu wawili wamefunga ndoa. Mungu Baba ashukuriwe sana kwa kuwakutanisha watu wawili hawa. Dada Eliza, naahidi nitakutunza mie. Leo wenzetu wawili wamefunga ndoa. Mungu Baba ashukuriwe sana kwa kuwakutanisha watu wawili hawa. Shangwe na vigelegele kwa watu wote. Leo wenzetu wawili wamefunga ndoa. Mungu Baba ashukuriwe sana kwa kuwakutanisha watu wa upendo. Shangwe na vigelegele kwa watu wote. Leo wenzetu wawili wamefunga ndoa. Mungu Baba ashukuriwe sana kwa kuwakutanisha watu wawili hawa. Shangwe na vigelegele kwa watu wote. Leo wenzetu wawili wamefunga ndoa. Mungu Baba ashukuriwe sana kwa kuwakutanisha watu wawili hawa. Shangwe na vigelegele kwa watu wote. Leo wenzetu wawili wamefunga ndoa. Mungu Baba ashukuriwe sana kwa kuwakutanisha watu wawili hawa. Shangwe na vigelegele kwa watu wote.
Naomba niwape mikono hapa kwa niaba ya kanisa. Barikiwe sana. Naomba wadhamini mrudi nyuma hapo, mrudi nyuma wadhamini. Asante, mbarikiwe. Ninyi wazazi katika hii madhabahu, basi Mungu aendelee kuonekana siku zote za maisha yao. Bwana awabariki sana. Basi hapa ndani tumemaliza kwaya kuu waimbe, alafu watatupokea vijana wakati wa tunapotoka sasa pale nje.
Mbarikiwe jamani.